Bana, karibu tena katika channel yetu ya Elly Media ambako leo tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, tuseme inazidi kuruka hewani kwa hapa na pale, ambazo zinazidi kuwa ni trending. Bana, kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu hasa kutoka channel zetu za Elly Media ambako leo tunaye mtu mzima Harmonize, wengi wanapenda kumuita Jeshi Tembo, tuseme Konde Boy Mjeshi, wengine wanapenda kumuita Yao Yao, wengine wanapenda kumuita kwa sasa wengi wanapenda kumuita tuseme Atoula. Wow, kama unavyofahamu bana, anasema Atoula, mtu ambaye Yao Kouassi, huyu kama beki wa Yanga. Lakini kikubwa ni kwamba mtu mzima Harmonize, kwa habari tulionayo ni habari ambayo inazidi tuseme kama habari nyepesi au breaking news ambayo zinazidi kufanya vizuri kwa kupitia mtu mzima huyu Harmonize Mwamba kutoka Mtwara kuleta Tandahimba, ambako wengi wanafahamu kama Mtwara Southern Tanzania, wengi ambayo amekimbiza kama tuseme Bongo Flava kwa miaka takriban miaka 13 kwa sasa. Ameanza kama 2011 hivi anajitafuta kupitia muziki wake wa hapa na pale bana, lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa anazidi kufanya vizuri ambako 2015 bana ameingia katika lebo ya WCB na kwa sasa anazidi kufanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava. Wengi tunamfahamu kwamba ametoa album na EP nyingi ambazo zinazidi kutrend kutokana na haya machache ambayo anazidi kufanya. Lakini moja wapo ya album ni High School ambazo zinazidi kutrend pamoja na Afro East ambayo imeenda sana katika pande za Magharibi, East Africa, tuseme Eastern side. Lakini kingine ni kwamba ni Made for Us ambayo inazidi kufanya vizuri, na album ambayo ikawa inazidi na mpango inazidi kufanya ni Yes ambayo itazidi kuchakata mpango mzima, amini kukimbiza Bongo Flava, tuseme gurudumu la Bongo Flava. Kikubwa ni kwa mtu mzima Harmonize ni kwamba leo ameamua sasa kuwa saini NANDY na YAMMY katika Konde Gang. Wengi wanajiuliza ni kwa tayari NANDY ana kundi lake la wasanii na akiwemo YAMMY. Wengi ambaye wanamfahamu YAMMY ambaye amepiga ngoma na NANDY ya Lonely ambayo kwa sasa inakimbiza kama tuseme mwezi mmoja, ikiwa na takriban ya viewers tuseme takriban ya viewers kama 9K hivi, lakini pamoja na tuseme pamoja na nyimbo nyingine ambayo YAMMY amefanya vizuri katika ngoma ya Nibusu akiwa na mtu mzima Mbosso kutoka WCB, Udo Kinda kutoka WCB ambaye kama mwezi hivi anakimbiza takriban viewers milioni 1 hivi ya. Lakini kingine ni kwamba yeye Harmonize ameweka wazi kwamba anaenda kuwasign NANDY na YAMMY katika lebo yake. Ni lebo gani ya Konde Music Worldwide? Wengi mnafahamu kama lebo ya Konde Gang. Konde Gang bana ni lebo ambayo ilikuwa na wasanii kadha kadha akiwemo Ibraah, wengi walikuwemo akina Chidi Benz, akina I mean Chidi, Chidi Keituga, I mean pamoja na akina mdada huyu I mean tuseme Angela, na wengi wengi ambao walikuwa wanazidi kufanya vizuri katika lebo ile ya Konde Gang na Konde Gang, I mean Konde Boy mwenyewe ambaye alikuwa anazidi akiact kama rais au presenter wa ile lebo. Lakini kwa sasa tunaona kama Harmonize ameongeza wasanii katika lebo ya Konde Music Worldwide. Kwa sasa amemkaribisha NANDY pamoja na YAMMY. Hii je, ni kweli? Na sijui sasa ambako atakubali kutia saini au kuingia mkataba na watu hao wawili kuwakaribisha katika lebo yao. Na wengi walikuwa wanauliza kwa nini tayari NANDY ana lebo yake, lakini naona kama bado anazidi kupambana kususua katika kimziki, japo ashatusua, lakini tunaona bado NANDY hajafika level anazitaka yeye mwenyewe. Unajua kila mtu anakuwa anafanya kazi kupitia malengo yake hapa na pale, lakini naona ni watu kama kina Diamond Platnumz, akina NANDY, I mean kina Harmonize wanazidi kufikia malengo yao, wanafikia target zao, wanazikaribia kwa sasa tunaona hayo, lakini tunaona NANDY bado anazidi kujisaini katika lebo za hapa na pale ili kuzidi kufikia malengo hayo. E bana, kuhusu hiyo taarifa wengi wamekomenti kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube ambako walikuwa na comment kwa nini wameamua kufanya hivyo. Wengine wanamlaumu NANDY, wengine wanamlaumu Harmonize anakaribisha wasanii wengine. Lakini kitu kingine ni kwamba Tunaona Harmonize ana moyo wa kipekee ambao anataka kuibua vipaji, amekuwa kama the tuseme talent creator wa mziki hapa, I mean Bongo au Tanzania. Wengi kama mnavyoona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amewaibua watu kadhaa ambao wanazidi kufanya vizuri, akina Rayvanny pamoja na Harmonize mwenyewe kwa sasa, ambaye anaenda sasa kuibua tuseme wajukuu zake ambao wanazidi kuibuliwa kina Ibraah kutoka kwa Harmonize ambaye amewaibua ye mwenyewe. Lakini kikubwa ni kwamba wengi walikuwa na komenti za hapa na pale kupitia mitandao ya kijamii, ambako mmoja amesema kwamba huyu kafanya makusudi, tuseme sijui nani NANDY au kwa Harmonize, mwingine akasema kwamba haya karibu Konde Gang, mwingine akasema kila la heri NANDY katika na Yammy katika mapambano yako ukiwa Konde Gang Music Worldwide. Lakini huyu mwingine kasema ni anajitafuta sana, mwingine kasema Harmonize ni mtu ambaye ni content na talent creator kama Harmonize, kama Diamond Platnumz, na tupata wengine watano hivi na mziki wetu utafika mbali sana. Lakini huyu mwingine kasema asante sana Harmonize kwa kuwa na moyo wa hivyo. Lakini mwingine kasema kashukuru sana, akasema shukrani za dhati ziende kwa Konde Gang Music Worldwide na kuongeza wasanii ambao watazidi kuipandisha Konde Music na kuifanya vizuri kama ifanye vizuri kama lebo kubwa ambazo zinazidi kufanya vizuri hapa Tanzania, zikiwemo lebo za WCB na Kings Records hapa. Lakini mwingine kasema kwamba Yammy karibu sana Konde Gang, kwa inaonekana walikuwa na kusubiri kwa maana kwamba ni Yammy ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri na ameonyesha kipaumbele, I mean niseme ameonyesha kipaji chake kupitia hizi nyimbo ambazo wengi kidogo wengi wanazifahamu. Nyimbo chache ambazo amezitoa kwa sasa ni nyimbo ambazo zimezidi kutrend na amefanya vizuri kwa muda mfupi tu, ambayo anaweza akafikia malengo yake kupitia hii lebo ya Konde Music Worldwide. Ila wengi walikuwa wanazidi kuweka emoji za fire kwamba Konde Gang kwa sasa inaenda kuwa fire. Mwingine kasema weka rekodi za aweka emoji za furaha kwamba tunakutakia maisha mema huko Konde Gang. Karibu sana Konde Gang, sisi tupo wanako kusupport, na ukitaka support yetu ya mashabiki sisi tupo kwa ajili yako. Endelea kupiga kazi, endelea kupambana, ya kila la heri watu wawili. Lakini wengi walikuwa wanazidi kucomment na hapa na pale. Mimi sina la ziada kutoka hapa Media, ni kiripoti kutoka the Pasamo in Tanzania. Ulikuwa naye the Post Data Liwata ni Mdewa ambaye anazidi kufikishia taarifa za hapa na pale bana. Nachokumbusha ni kwamba usizidi usite kuendelea kusubscribe, kushare, pamoja na comment katika video zetu kutoka Elly Media, main channel yetu ya Elly Media. Sina la ziada, inachokukumbusha ndo hicho tu, usisahau kusubscribe, share, comment pamoja na kulike video zetu, na sign out.